Niseme nisiseme? Nasema niseme nisiseme? Mheshimiwa Gavana, Ganda ni sehemu yenye ambayo tunasumbuliwa sana na uskwota. Neno lenye ambalo linasumbua hapa Ganda, mimi ningejua siasa iko hivi upande wa mashamba nisingesimama, kwa sababu mambo yamekuwa mengi. Watu wangu wa Ganda kila siku wananililia, Mheshimiwa Gavana, bila mkono wako hapa Ganda hatuwezi kutatua haya masuala ya mashamba. Tunavyoongea Mheshimiwa Gavana, sio mimi peke yangu, wapo wananchi wengi wako na OB zimeandikwa kule police station, tunatafutwa kama wanyama kwa sababu ya kutetea mashamba yetu ya hapa Ganda. Penye imefika imetosha. Sisi tumechoka kuitwa maskota. Sehemu ambayo naishi mwenyewe wakati wowote, hata nimemaka naweza kuambiwa hapa ni kwa mwenyewe. Juzi tunavyoongea hapa kuna uwanja wenye ambao unaitwa Batafogo. Tulikuja tukazungumza, Mheshimiwa Gavana, na mimi nashukuru ulimtuma atoni tuweze kuweka ile summon, lakini watu wangu kila wakienda kucheza mpira wanasumbuliwa na mabwenyenye, mapolisi wanakuja pale. Mheshimiwa Gavana, ukisimama angazia plot 87 yenye ambayo iko pale Ganda, yenye ambayo tunasumbuliwa sana na hawa mabwenyenye. Lingine ni plot number 38 yenye ambayo iko hapa hapa Ganda. Mheshimiwa Gavana, haiwezekani. Miaka yote tumezaliwa hapa, vitovu vimekatwa hapa, vimezikwa hapa, hakuna mtu ambaye ametoka akasema ni kwake, lakini baada ya miaka 40 60 atokee mtu aseme anakuja kuvunja nyumba zetu kwa sababu hii sehemu ni yake. Sisi watu wa Ganda tumechoka na hatutakubali neno hilo. Mheshimiwa Gavana, tunakuomba hili swala la mashamba uliangazie kwa kina sana, maana sisi tuko na shida na tunasumbuka, Mheshimiwa Gavana. La pili niweze kuzungumza kwa sababu watu wangu wamenituma. Shamba la Mazrui lenye ambalo lilifanya wewe ukiwa kazi, tunashukuru kazi kubwa yenye ambayo umeifanya. Na Mheshimiwa Gavana, mimi siwezi kulingia hili swala. Ukisimama hapa, naomba utuambie watu wa Msabaha wale Mazrui land ni lini tunapata title zetu. Wangapi wako tayari kupata zile title za Mazrui? Hili ni jambo lenye ambalo umelianzisha wewe. Hili ni jambo lenye ambalo ulianzisha wewe na sisi tunakuunga mkono 100%. Maana kwa masuala ya mashamba wewe umekuwa mtetezi wetu. Kwa hili Mheshimiwa Gavana, tueleze ili tujue watu wetu wanafunguka tupate title deed zetu.
Lakini huyu Oscar ameongea kitu ambacho ndio matatizo, si Ganda peke yake, ni matatizo ya Kilifi County kote. Watamu, ukenda Malindi, ukenda Shela, ukenda Magarini, ukenda Ganze, tumekuwa na hiyo problem ya mashamba. Na mimi nataka leo vyombo vya habari viko hapa, na Oscar ameongea ya kwamba polisi huwa wanaletwa kulinda wale mabwenyenye. Mimi nataka kuambia hivi, OCPD wa Malindi, na mimi ninaongea kama majority leader, na kama utanishika wewe kuja unishike mimi. Hii maneno ya mashamba ya watu wetu kupoteza mashamba imekuwa too much ndani ya Kilifi County. Sasa mumekuwa nyinyi hamfanyi kazi, kazi yenu nyinyi ni kwa kukaa na mabwenyenye kuja kunyanyasa Wamijikenda katika ploti zao. Sasa nakwambia, tunataka kuambia hivi, polisi sio wanatoa suluhisho ya mashamba. Polisi si ya kwamba ati ndio anasema hii shamba ni ya nani wala ni ya nani. Polisi huwa wanakuja kwa sababu ya usalama, lakini nyinyi mumebadilisha, munafanya pale, mnakwenda kukaa station pale, munapatia. Hakuna masikini yoyote wa Kilifi County atapata haki mbele ya tajiri. Sasa mimi ninasema hivi, hatutaki kuona tena polisi katika mashamba yetu ya Kilifi County. Matatizo ya mashamba, matatizo ya mashamba tutatatua wenyewe na machifu wetu na wazee wa kijiji na serikali yetu ya kaunti yetu ya Kilifi, si polisi wala si CID. Manake haya ndio yamekuwa matatizo makubwa sana. Na tafadhalini, na mimi ninawaomba, mambo ya mashamba tuachieni wenyewe, kwa sababu ndani ya serikali tuko na waziri wa ardhi katika Kilifi County mwenye kutatua mambo ya mashamba, si nyinyi Polisi, CCID, mtatatua mashamba gani nyinyi hapa?
Hakuna haja kila siku, na nimerudia haya maneno, na haya maneno siambii polisi nikiwa peke yangu. Rais alipokuwa Watamu nilimwambia Rais, ambia polisi wako waachane na mambo ya mashamba. Mambo ya mashamba, mimi ndio gavana wa Kilifi, mimi ndio nitamwambia rais nisaidie hapa, nisaidie hapa ambako kumenishinda, lakini mambo ya kushangaisha wananchi hapa itaisha. Tumekubaliana?